Si kama wachezaji kwanza tuko tayari kwa mchezo wa kesho ya Mashujaa. Tumejiandaa vizuri na tunasikiza maelekezo ya kocha kwamba kesho tunaingia vipi kwenye game na tuko tayari kupambania pointi tatu. Kwa kweli matokeo yaliyopita hayakuwa mazuri, kama sisi wachezaji tumekaa chini na kujitafakari vizuri. Tunaingia vipi dhidi ya mchezo wa Mashujaa ili tusipate matokeo kama yalikuwa nyuma ya draw. Kwa hiyo wachezaji wote tuko tayari kuipambania timu na tuko tayari kupambania mashabiki zetu. Kwa hiyo wasikate tamaa, waje kwa wingi katika mchezo wa kesho, na hakika furaha itapatikana. Kusema kweli, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri ili tusiwaangushe mashabiki zetu katika mchezo wa kesho. Hiyo ni hali ambayo ipo katika mpira. Kiukweli si hata sisi wachezaji hatupendi kuona mashabiki zetu wakiwa hawana furaha. Kusema kweli na sisi tunapambania katika hiyo hali, kuondoa hiyo hali ili mashabiki zetu wawe na furaha. Kwa hiyo tunahakikisha tutapambana kila mwenye uwezo na ambaye hana uwezo, Mwenyezi Mungu atampa uwezo siku ya kesho tutapambana. Kwa uwezo wa Mungu tutapata pointi tatu inshallah, nadhani mashabiki zetu watafurahi na hiyo hali itapotea taratibu taratibu. Kusema kweli Mashujaa ni timu nzuri na Mashujaa wana wachezaji wazuri na wana kocha mzuri. Sisi kama Simba tunawaheshimu Mashujaa kwa sababu wapo katika ligi na sisi tupo katika ligi moja. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwadharau Mashujaa, ila hatujui watakuja vipi, lakini sisi tuko na kocha mzuri na timu nzuri. Kwa sisi tutapambana kwa niaba yetu ili timu yetu ishinde tupate pointi tatu. Kusema kweli mashabiki wetu wa Simba, inshallah kesho tuna mchezo wetu wa Mashujaa. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi. Hakika hii ni klabu yenu na sisi ni wachezaji wenu na tunapambania kila game, na hakika kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho tutapata pointi tatu. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kuangalia timu yao.